Naam, kama bado hujasubscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa au katika kurasa yako pendwa Tiba za Asili TZ. Na leo tupate faida kwa mmea au kwa karoti. Karoti na imani kila mtu anakuwa anaifahamu. Na darasa hili naomba usilidharau. Karoti hiyo hiyo ambayo unaweza ukaidharau, basi inakuwa ina mirejesho mingi sana na inatibu magonjwa mengi na ishawasaidia watu wengi sana. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho, naleta faida takribani 10 za kutumia karoti. Yaani wewe mwenye matatizo ya macho na matatizo kadha wa kadha, tumia, mambo yatakuwa sawa, yatakuwa safi kabisa. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho ujue jinsi utumiaji na magonjwa mengine kadha wa kadha, na video hii share zaidi zaidi ili kuwasaidia watu. Faida namba 1 kabisa, karoti hiyo husaidia kuimarisha macho, kuona vizuri, kusafisha macho vumbi, muwasho katika macho, yani matatizo ya macho. Utatumia karoti hiyo, kutafuna karoti na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hii ni mujarabu kabisa na ishasaidia watu wengi. Wengine watauliza karoti hiyo unatafuna kwa muda gani? Karoti unatafuna wewe mwenyewe tu uwezekano wako, kwa sababu sasa hivi ni gharama huku sisi tulipo, utazinunua tu.